GIGYMONEY afunguka kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na POSHY QUEEN. Tunajua Harmonize pamoja na POSHY QUEEN mpenzi wake hawako sawa, kila mmoja ameshika njia yake sasa hivi, na wote hawa wamekuwa katika mapenzi mazito na mapenzi makali ambayo wote tulishuhudia jinsi ambavyo Harmonize na Poshy walikuwa wakienjoy, wakila mabata, wakienda katika trip kubwa kubwa za hapa na pale, lakini mwisho wa siku tuliona kama wamekwazana hivi na kila mmoja aliweza kuposti kwa namna yake kwamba ameweza kupishana na mwenzake. Wapo wadau mapema mwanzoni kabisa wa penzi hili walisema kwamba penzi hili halitafika popote, tupo pale tunasubiri. Sasa yale maneno yao yameshatimia ama yanaelekea kutimia zaidi. Lakini kwa upande wa Gigi tunajua ni mtu wa karibu sana na Harmonize kwa sasa hivi. Ukiangalia ukaribu wa Gigi na Harmonize umekuwa ni mkubwa sana msimu huu kiasi ambacho tumeona hata kwenye wimbo wa Harmonize wa Dharau, Video Vixen aliweza kucheza Gigi, na hapa ndipo ambapo hata ukaribu wao ukazidi kuongezeka. Gigi amekuwa akimzungumzia vyema mara nyingi sana Harmonize. Gigi amezungumza kama Harmonize ana moyo wa kupenda kweli kweli, licha kwa yeye ni star mkubwa, lakini huwa ana ule moyo wa upendo, anakipenda huwa anapenda kweli kweli. Sasa madada wengi wa mjini hawa wamekuwa kwenye ustaa wa kuja kwake kutafuta ustaa zaidi, wengine wamekuja kwake kuchuma, na wanajua Harmonize ni mtoaji, huwa sio mtu wa kuvunga vunga. Ukiangalia hata kwa upande ambavyo Harmonize alivyokuwa akiishi na wanadada yule mama yake na Paula, inamaanisha Kajala, alikuwa akiishi vyema na Harmonize. Tuliona jinsi ambavyo alivyokuwa akimfanyia surprises za kumpa magari na hapa na pale, lakini yote haya ni kwa sababu Harmonize huwa akipenda anapenda kweli. Sasa Gigi amefunguka kusema kwamba anamshauri kaka yake Konde Boy Jeshi atafute piskali moja ya kutulia nayo, aendelee na maisha yake, asiwaze hizi bebe mama za mjini zitam.